Kila nikishuti video na mwanamke ni ugomvi. Ni maneno ya Diamond Platnumz. Hii imekuja baada ya mwanadada Zuchu kuonesha kutokuwa sawa kutokana na Diamond Platnumz anapokuwa anashuti video zake akiwa na wanawake tofauti tofauti na kuhisi kwamba ni watu ambao wanatoka nao. Diamond anasema kila ninapotoa nyimbo ugomvi, nikishuti video na mwanamke ujue nikirudi nyumbani na ugomvi na mpenzi wangu Zuchu. Hata kiziona tu zile behind the scene ni ugomvi. Muda mwingine hata nyimbo zenyewe hataki hata kuziona. Hii ilikuja baada ya msanii Diamond Platnumz kuonyesha akiwa na mwanadada ambaye amebarikiwa ni mrembo kama anavyoonekana upande wa kushoto, ambaye wengi wakahisi kwamba hapa tayari wameshamaliza kila kitu, ambapo kwa upande wake Diamond Platnumz amedai kwamba Zuchu ni mtu ambaye anapenda ugomvi kutokana na anavyoshuti video zake na wanawake tofauti kwenye nyimbo zake. Muda mwingine Diamond akadai kwamba muda mwingine Zuchu hataki hata kuziangalia wala kuziona hizo nyimbo zake. Lakini hii ilikuja baada ya mwanadada Zuchu kuonesha kuachana na Diamond Platnumz baada ya kudai kwamba Zuchu amevumilia sana na mambo ambayo amevumilia ni yale yale ambayo yakiwa yanajirudia, huku wengi wakidai kwamba ni kiki ambayo inawatengeneza ili waweze kufanya vizuri kwenye show, kwa sababu WCB ni mafundi sana kutengeneza kiki ili kuwapa watu attention ya kuweza kufuatiliwa kwenye kitu chao ambacho wanakuwa nacho kwa kipindi hicho. Na safari hii ilikuwa ni show ya Zuchu ambayo ilikuwa inafanyika pale Zanzibar, inajulikana kama Full Moon Party. Lakini baadaye Diamond Platnumz akaonekana akipanda ndege kuelekea Zanzibar na kudai kwamba anaenda kumuomba msamaha, kitu ambacho bado watu wengi wakahisi kwamba ni kiki, lakini hamna uhalisia wote. Lakini safari hii Diamond anadai kwamba kila akirudi nyumbani akishuti na mwanamke wimbo wote au video yote basi ni ugomvi. Hayo aliweza kuzungumza Diamond Platnumz.